Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa ni sunna yao kufanya kazi. Imekuja kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akisema, kana Adamu haratha wa Nuhu najjara wa Idrisu khayyata wa Ibrahimu wa Lutu kana ya'malani fi ziraa wa Salihu tajiran wa Daudu haddada. Asema Abdullah ibn Abbas, hibru al-umma ama habru al-umma, kana Adamu haratha, Sayyiduna Adam babu yetu alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, alikuwa ni harath. Sayyidina Adam alikuwa ni mkulima, lakini na vile vile Sayyidina Nuh alikuwa ni najjar, alikuwa ni carpenter, ni seremala. Na Sayyiduna Idris alikuwa ni khayyat, alikuwa ni tailor ama mshonaji. Na Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Lut walikuwa wakifanya katika ziraa, katika agriculture. Na vile vile Sayyiduna Saleh alikuwa akifanya biashara. Na Sayyiduna Daud alikuwa akifuma vyuma ama akifua vyuma. Wa'allamnahu san'ata labusin lakum, kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim, walikuwa wakijituma. Angalia, na Sayyiduna Daud alikuwa ni mfalme, lakini pamoja na ufalme wake alikuwa akifanya, hakusema mimi nitakaa, mali atakuja katika dola yangu. Na tena akifanya kazi ngumu, kazi ya vyuma. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama tunavyojua katika sira, alifanya biashara ya Sayyidatuna Khadija, alikwenda pande za Sham, bali alichunga mbuzi. Alikuwa akisema kuntu ar'a qararita, kuntu ar'a al-ghanama biqararita, nilikuwa nikichunga mbuzi mimi nikilipwa qararita, ni pesa chache, lakini akifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bali akabainisha katika hadithi nyingine, ma min rasulin au ma min nabiyyin illa ra'a al-ghanam, hakuna mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu isipokuwa alichunga mbuzi. Yani walifanya na walifanya mihna na hirafu mbalimbali, walikuwa wakijituma. Hii ndio sunna ya mitume, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea masahaba zake. Alikuwa akiwahimiza kufanya, hapendi batala, hapendi Mtume sallallahu alaihi wasallam amuone mtu amekaa amepakata mikono, hapendi amuone mtu anazunguka akiombaomba.